Vitu anti na nani aliolewa na nani?
Kusa.
Unao ulikuwa ni utoto pia. So this time tumeona ndoa ya msanii anataka kufunga ndoa ya aina gani.
Na ile Aristotle.
Nasubiria kuona Aristotle alijitahidi. Nasubiria kuona ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu.
Kipindi hicho tayari kuna watu wawili ambao tayari wamevishana pete na maana hatua moja wameshaivuka, Harmonize na Kajala.
Sasa hatujui kama wanaomjua Harmonize kwa pete. Yaani ni pete anachukuaga na kushindilia, mambo hayaendelei.
Lakini ndio pete yake ya kwanza kumvalisha.
Sara akuvishwa. Unakuwa wewe hujui, unajua historia hujui. Alivishwa. Baadaye vikawaje? Vikavurumumuka.
Ila hata Jacqueline Wolper naye pia alivalishwaga pete ikaisha, amevalishwa tena ya pili sasa hivi. Kwa na ndoa inakaribia.
For me hii ya Billnass imetufungulia njia wasanii kama star unatakiwa ufunge ndoa ya aina gani?
Okay.
Tuache utoto tufunge ndoa.
Sawa. Katika kapo nyingi ambazo zina trend mjini sasa hivi zinafanya vizuri, tukitoa kapo ya Nandy na zinginezo, kapo yako ipi bora ukitoa kapo ya Nandy na Billnass?
Diamond na Zuchu.
Kwa nini Diamond na Zuchu?
Wewe unamjua Diamond vizuri.
Okay.
Ana hela, ana nguvu, ana kila kitu Diamond.
Okay.
So
Sawa. Baba Levo, kabla hujaenda, speaking of Diamond Platnumz, juzi tulifanya interview na Mwijaku. Mwijaku akasema Diamond hana hela yoyote.
Mwijaku analipwa na Diamond. Unajua mshahara wa Mwijaku?
Ana?
Nakutajia hapa sasa hivi hapa tunavyoongea na wewe. 1,900,000
Analipwa bei gani?
Kwa mwezi, 1,900,000.
Kwa mwezi. Kwa mwezi. Na
Kwa hiyo ni ndo mshahara mdogo kuliko mfanyakazi yoyote wa Wasafi.
okay.
Kipindi hicho Baba Levo anachukua shilingi ngapi kwa mwezi?
Na hiyo sasa ni mamilioni mengi. Ni mamilioni mengi, ni mamilioni mengi.
Hiyo ni sawa. Mwijaku tumekuwa na umekuja na nani na Freddy Vunjabei kama sikosei.
Yeah.
Yes, na wewe ni chawa wake wa karibu. Mwijaku tulizungumza naye akasema sasa hivi Freddy hana hela ndio maana ametoka.
Sasa ana hela, maduka amefunga. Ya sasa okay, unajua Mwijaku akisema Fred hana hela, unamuuliza wewe una hela, yeye ana hela. Mwijaku anatembelea Noah.
Anatembelea?
Noah, ile gari yake ni Noah.
Kuna gari alizawadiwa na mkewe.
Noah ambayo imebandikwa sticker ya Alphard. Gari ya milioni 12, 13. Sasa si utoto unazo.
Ni hiyo ambayo alipewa kama zawadi na mkewe.
Ile gari mke wake hakuwa na hizo hela za kumpa.
Kwa ile ilikuwa ni nini?
Ile gari ni tulisaini mkataba sisi na Silent Ocean, ndo akatulipa hela, Mwijaku akaenda kununua kaeka gari.
Okay.
Mke wake hajatoa chochote. Iko hivi. Kuna namna unaweza kumsingizia mke wako ili ukae ndani kwa kuenjoy. Lakini kiuhalisia Mwijaku ndo mmoja kati ya machawa makapuku kuliko chochote. So that enough.
Juzi kwenye Insta story yako uliweka ile namna ya kuchat na mashabiki zako, wakawa wanakuuliza maswali na vitu kadhaa ambavyo wanatamani kuvijua kupitia wewe.
Sijai kuweka, umeenda kwenye fake account mama.
Okay, Baba Levo.
Account yangu ina blue tick. Kuna Baba Levo 1400 no, sijawahi.
Yes, ndio hiyo.
Sijai kuweka mimi utoto.
Sawa, Baba Levo umemzungumzia Mwijaku hapo. Umesema Mwijaku naye pia hana pesa. Sawa.
Wewe Mwijaku ana hela gani? Hivyo kwa mfano ukimwona Mwijaku ana hela, wewe sasa binti, wewe mtangazaji. Nakuuliza Mwijaku ana hela hana?
Ana hela, ana gari, anamiliki, ana nyumba.
Gari gani? Ana nyumba gani? Mwijaku.
Ile anayokaa.
Nakufa na kuvunjia miwani.
Aya.
Navunja.
Unataka kuniambia Mwijaku ile nyumba anayokaa sio ya kwake?
Nimepanga mdogo wangu.
Kama wewe ulivyopanga au?
Mimi nimepanga apartment, mimi nalipa milioni 3, yeye analipa ushuzi jazz band.
Analipa bei gani kwa makadirio ya kawaida ile nyumba ambayo anaishi Mwijaku analipa bei gani?
700,000. 700,000.
Wewe unalipa milioni?
3.
Ni kiasi gani amekupita?
Amenipita mimi nimempita.
Umempita.
Mara 11.
Okay.
Mwambwamwe.